Asante sana. Tafadhali tuketi. Dr. Mutwiri, the Synod Bishop for Kaga, our minister, members of the congregation of Kinoru Methodist Church, good morning. God is good and all the time. Nisalimieni kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Mimi Baba Askofu nimeshukuru sana. Tukiwa na hawa waheshimiwa tumeandamana na hawa, I'll introduce them to you, kwa kupata nafasi ya kuja hapa kwa ibada ya kumshukuru Bwana na kuwa na nafasi na Wakristo pamoja. We came yesterday na nikauliza Mheshimiwa Murega, najua Meru ndio pahali mamangu alitoka, and I felt like once in a while when things look a little bit heavy, you normally run to your mother. And since my mother is no more, I decided to come to the land of my mother, hapa Meru. My mother was born hapa Katheri, alafu akasettle pale Kibirichia. Later on she was married by my late father in Nyeri. Kwa hivyo mkihesabu watoto wa Meru, I'm your son. So, Bishop, you have done justice to the theme, sowing generously and reaping bountifully. It was a wonderful sermon. Na tumeshukuru sana. We have been blessed and we feel stronger, and it strengthens our faith. Sisi ni watu wa Kristo na sisi ni watu ya kunyenyekea, na sisi sana sana tuna mheshimu sana Mwenyezi Mungu, na kila wakati tunamuomba atupatie hekima, atupatie ujasiri ya kutenda mema, hasa ya kuongea ukweli. Mimi zile shida zote unaona nikipitia ni kwa sababu mimi ni mtu ya kusema ukweli. And I did not know that many people have a problem with the truth. So unakuta watu wengi sana wako na shida na mambo ya ukweli. Sasa mimi niliumbwa namna hiyo. Mungu amenifunza na kuniongoza kuwa nikisema ukweli, na kwa hivyo katika harakati za uongozi, saa ingine tukisimama na ukweli wengine hawapendi, lakini tutaendelea tu kusimama na ukweli kwa sababu hiyo ndio ile Mungu anataka. Hapa katika Meru tumejaribu sana mambo ya kupigana na pombe na madawa za kulevya because of our children, and there has been great success. Of late nimeona hii pombe imeanza kurudi. I want to ask our security officers to make sure that the gains we have made in the fight against illicit brews and drugs does not go to waste, because it was a big effort. Na watoto wetu hasa vijana walikuwa wamepotelea kwa pombe. Kuna kazi mingi sana tumefanya hapa Meru na kwingineko ya kahawa, majani chai na maziwa. And I really want to thank the people of Meru for being very hardworking. The Meru Dairy Cooperative Society is the best run society in Kenya, na inatoa maziwa mingi sana na kusaidia wakulima, wanalipa wakulima before the 5th of every month. And I really want to invite other societies to emulate watu hapa Meru. So Bishop, mimi sina maneno mengi, mimi nimeshukuru sana kwa maombi. Please continue praying for our country. Let us pray for our president. Let us pray for the government. Let us pray for our leaders. It is my hope that sanity will prevail. We tone down on politics of division, siasa ya kumalizana, siasa ya furugu. Tufanyie watu ya Kenya kazi, kwa sababu tulichaguliwa miaka miwili peke yake na hatujafanya ile kazi ambayo wananchi wanatarajia tufanye. Tungetaka tuombe tupunguze maneno mingi, Zote tushikane, tufanyie Wakenya kazi, kwa sababu hawa Wakenya walituchagua wakiwa na matumaini makubwa sana, na hawakutuchagua tupigane, turumbane, tupanganie, tukuwe na maneno ambayo haifai. That is my prayer. And as we do whatever we are doing in the political space, it is my prayer that we should always respect the will of the people. The will of the people is supreme. Elections were done. President and I were elected on the joint ticket for 5 years, and that is the will of the people. Let us not fall in the temptation of overturning the will of the people through other methods, because people will not be happy when you overturn the will of the people. Let us all agree that the tenets of democracy says that you respect the will of the people because it's sovereign. Si iko namna hiyo, watu waheshimiwe? Ile wananchi wameamua, tuwapatie nafasi, kwa sababu wao ndio wenye kuamua, na tusikeuke ile wananchi wenyewe wameamua. Niko na viongozi hapa, wacha ni introduce. Niko na women rep wa Kirinyaga anaitwa Gacheri Gaito, pigieni makofi. Niko na senator wa Murang'a anaitwa Joe Nyutu. Niko na former women rep wa Laikipia anaitwa Cate Waruguru. Niko na mheshimiwa wa Kangema anaitwa Mheshimiwa Kihungi. Niko na mheshimiwa wa Juja anaitwa George Koimburi. Na niko na senator wa Kiambu anaitwa Karungo wa Thang'wa. Tumeongea Bishop asubuhi about the project that you have for the gari ya askofu ya kutembea. Hata sisi kwa njia zetu pia tutachangia, tutasaidia so that we all work in the same direction. Iko wimbo moja ya huko kwetu, na mimi najua hata Wameru hapa wanaijua, kwa msichana anaitwa Caroline Wanjiru, inaambiwa "Tiga wali mwena wako." Mnajua hiyo wimbo? Inaweza patikana hapo kwa screen. Waheshimiwa, kujeni hapa tujaribu kuimba. Ukituwekea hapo kwa screen na mtu ya keyboard, you can give us a lead. Haya, simameni tuimbe pamoja. Kujeni pande hii wengine.